Mtazamaji, mbali na hayo ni kwamba katika mkutano maalum wake za magavana humu nchini wamekutana katika mkahawa ama hoteli ya Boma kuweza kujadili na kuweka mikakati ya kuwasaidia wasichana kote nchini katika hali ya kujimudu wakati wa hedhi. Tunajiunga na mwanahabari Mary Mwoki ambaye atatupasha zaidi kuhusiana na hilo. Kwako Mary.
Asante sana Lofty ukiwa hapo studioni. Karibu sana watazamaji wetu. Tuko hapa kwenye hoteli ya Boma kama ulivyosema Lofty, kwenye uzinduzi rasmi wa mpango wa kuwashughulikia wanadada au wasichana wa shule nyakati za hedhi. Mpango huu umezinduliwa rasmi na mama wa taifa Bi Margaret Kenyatta, na pia ni mkataba wa makubaliano baina ya wake wa magavana humu nchini, shirika la Msalaba Mwekundu na kampuni ya African Cotton Industries ambao watakuwa wakisambaza sodo hizi kwa wasichana wa shule. Mpango huu unanuia kuwapa wasichana ama kuwaelimisha wasichana jinsi ya kudumisha usafi, lishe bora, na pia unanuia kuwasaidia kwamba waweze kukaa shuleni, maana imesemekana kwamba wasichana wengi hukosa shule kwa zaidi hata ya siku 5 kila mwezi wanapokuwa na hedhi, ikizingatiwa kwamba wasichana wengi hawa wametoka kwenye familia maskini, na idadi ama takwimu zinaonyesha kuwa idadi ya 65% hawawezi ama hawana uwezo wa kununua sodo hizi. Akizungumza hapo awali, waziri wa elimu Amina Mohamed ameweza kusema kuwa tangu mpango huu uanzishwe miaka 3 iliyopita, wasichana wameweza kuonyesha matokeo bora hata kwenye mtihani pia, na idadi ya wasichana shuleni imeongezeka. So ama hivyo basi ni mpango ambao utasaidia pakubwa elimu ya msichana wa kike ama mtoto wa kike. Kwako Lofty.
Na pengine mpango huu kama ulivyozungumzia, pengine utakwendaje, hizi sodo zitafikia vipi hawa wasichana katika kaunti mbalimbali, namna gani? Pengine utupe tu taswira.
Mpango huu unanuia kuwafikia wasichana zaidi ya milioni 1 humu nchini na utaendelea kwa miaka 3, na kuna hiyo kampuni ya African Cotton Industries ambao ndo watakuwa wakisambaza hizi sodo. Nafikiri wana maduka ama industries kwenye kila county ambao ndo watakuwa wakisambaza.
Kabisa.
Wamekuwa wakifanya hivyo kwa miaka 3 iliyopita sasa.
Na umetaja kwamba huu mkutano kuna hawa wake waheshimiwa magavana ambao wako pale, pengine ututajie tu mpango huu mzima haswa umeandaliwa na wake wa magavana kutoka kaunti gani na gani na gani ambao pengine watafikisha ujumbe huu katika kaunti zao.
Huu ni muungano wa wanawake wote ama wa mabibi zote wa magavana humu nchini. Mwenyekiti wa muungano huu ni Bi Nazi Kivutha ambaye ni mke wa gavana wa Makueni Kivutha Kibwana, na pia wameahidi kuwa watatia juhudi na wataongea na washikadau wote kuhakikisha kwamba mpango huu umefanikishwa kwenye kaunti zote humu nchini.
Naam, asante sana Mary, na kuombea pia wewe siku moja uwe katika jopo lile la wake wa magavana katika kusambaza hizi sodo. Shukran sana kwa taarifa.